بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، قال الناظم رحمة الله عليه رحمة واسعة: ثم أبو طالب العم كفل خدمته، ثم إلى الشام رحل، وذاك بعد عام 12، وكان من أمر بحيرا ما اشتهر، وكان من أمر بحيرا ما اشتهر. الناظم رحمة الله عليه، jana tukamalizia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuchukuliwa na ammi yake Abu Talib baada ya wasia wa babake Abu Talib ambaye ni babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam Abdul Muttalib. Akamuhusia Abu Talib kumchukua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kumchunga na kuketi naye kama mwanaye. Abu Talib naye akamchukua akamuhami Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla ya kutumilizwa na baada ya kutumilizwa, alayhi afdalu salati wa atamu at-taslim. Kwa hiyo Abu Talib akamkafili Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma ila Shami rahal, akataja Nadhim kuashiria fasli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kusafiri safari yake ya kwanza ya kuenda Sham. Qala Ibn Ishaq: wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba'da jaddihi Abdul Muttalib ma ammihi Abi Talib. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya babu yake Abdul Muttalib alikuwa pamoja na ammi yake Abi Talib, liwasiyati Abdul Muttalib lahu bihi, kwa wasia wa Abdul Muttalib tuliotangulia kutaja, akamuhusia Abu Talib amchukue Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu tukasema Abu Talib ni ndugu yake babake Mtume Shaqiq, wote baba yao ni Abdullah na mama yao ni Fatima bintu Amr. Kwa hiyo akamchukua kwa kuwa ni mtoto wa ndugu yake tu, baba mmoja mama mmoja. Thumma ila Shami rahal, kataja rihla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwanza ya kwenda Sham akiwa bado ni mdogo, akiwa bado ni mdogo. Na hii yote ilikuonesha Abu Talib ihtimamu yake na riaya yake na inaya yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akaetelea kumwachia yoyote mtoto yule ili asiwe hakuitimiza ile amana, akamchukua pia akaenda naye kwenye safari zake. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam safari yake ya kwenda Sham kama alivyoashiria an-Nadhim, wa dhaka ba'da am 12, yani min maulidihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 12, alikuwa na miaka 12 akisafiri na ammi yake kwenda rihla ya Sham. Na hii kulikuwa kumeenea habari nyingi kwenye rihla ile, kama alivyotaja Ibn Kathir rahimahullah, asema wa kharaja bihi ammuhu ila ash-Sham fi tijaratin wa huwa ibn 12 sana. Na alitoka na ammi yake kwenda Sham kwa ajili ya biashara akiwa na miaka 12. Wadhālika min tamami lutfihi bihi li'adami man yaqumu bihi idha tarakahu bimakkah. Na hii ni kwa ajili ya upole aliokuwa nao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu lau angemwacha Makka alikuwa hakuna wa kumsimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio akaona aende naye. Faraa huwa wa ashabuhu mimman kharaja ma'ahu ila Sham min al-ayati fihi ma zada ammahu fil wasati bihi wal hirsi alayhi. Waliona yeye na wenzake Abu Talib walipokuwa wametoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam aya nyingi na alama nyingi za ajabu ambayo si mambo ya kawaida, jambo ambalo Lilimfanya ammi yake huyu Abu Talib kuzidi kuhusia watu wamchunge, naye akawa na hirsi sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale walioyaona kwenye ile rihla yao ya kwenda Sham. Na haya ameyataja At-Tirmidhi kwenye jamii yake. Katika mambo ambayo waliona ni tadhlilul ghamama lahu, kufinikwa na kiwingu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye rihla ya Sham watu waliona ajabu, kiwingu kimemfinika sallallahu alaihi wasallam. Na pia katika mambo waliyoona ni mailu shajara bidhilliha alaihi, mti kuzama, kumzamia Mtume sallam, kumfinika kwa kivuli chake. Na pia yule Bahir arrahib kubashiria, akambashiria kwamba huyu ni katika manabii waliotumilizwa na huu ndio mtume wa mwisho, akambashiria. Kisha akamwamrisha ammi yake afanye haraka arudi naye, kwa sababu Mayahudi wakimwona watamgusa kwa uovu ama watamfanyia mambo mabaya. Nini asl ambayo ni mahfudh hii hadith, na ina ziada nyingine katika mambo ya ajabu walioyaona. Kwa hiyo rihla hii ya Sham ikaonesha maajabu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 12 zikaanza kudhihiri alama za unabii wake na kwamba si kijana wa kawaida, na wakashuhudia walioshuhudia, na akahusia yule Bahir arrahib kwamba fanyeni haraka murudi naye, kwa sababu Mayahudi wakimwona basi watamdhuru. Hii ni rihla ya kwanza. Tumesema hii ni mukhtasar ya sira Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatutataja fusul nyingi kwa sababu tukimaliza hichi tutakuja cha Ibn Kathir kidogo ndo tutapanua masala. Kisha akasema wasara nahwa shami ashraful wara fi ami 25 dhkura. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda safari yake ya pili. Hii safari ya kwanza waliporudi na ammi yake, hakuwahi kwenda tena Sham mpaka alipofikisha miaka 25, alipokuwa mdogo miaka 12. Kisha safari yake ya pili ya kwenda Sham ni hii safari hii ya kwa ajili ya biashara ya Khadija radhiyallahu anha, Khadija bintu Khuwailid. Wasara nahwa Shami ashraful wara fi ami 25 dhkura liummina Khadijatin muttajira وعاد فيه رابحا مستبشرا فكان فيه عقده عليها وبعده إفضاؤه إليها. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari yake ya pili ya kwenda Sham alienda kwa ajili ya mama yetu Khadija radhiyallahu anha kwa ajili ya biashara. Na Khadija alikuwa ni mwanamke tajiri na alikuwa akipeana mali zake. Yeye alikuwa hafanyi biashara mwenyewe, alikuwa akipatia wanaume waende wakamfanyie biashara kisha wamletee nini ile ribhi ambayo itapatikana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni wale waliojaliwa kusafiri na mali za Khadija kwenda kuzifanyia biashara, yani kwa njia ya alqirad, njia ya alqirad ama lugha nyingine kwa lugha fiqh huitwa almudaraba. Almudaraba ni mtu kukupatia mali, yani akawa na rasilimali akakupa mali uifanyie kazi, kisha biashara ile faida yagawanywa, na usahihi ni kugawanywa kwa percentage. Na hili ndio kosa ambalo hufanyika huku kwetu sana, hizi biashara za matukutuku na matatu. Hii yote si sawa hivi inavyofanywa, kwa sababu kuna nini ndani yake? Kuna gharar, kwa sababu kuna gharar. Asli ni kwamba mwenye mali akitoa ile mali yafaa waekeane percentage, yani ukipata faida kadha basi utapata mfano 10 katika 100, yani ama na huyu atachukua 90%, yani watu wataangalia kwa percentage. Ama kuambia mtu chukua tuktuku kisha mwisho wa siku leta 1000 si sahihi. Hapa kuna gharar, kwa sababu Ima atadhulumika dereva ama atadhulumika mwenye mali, sababu kuna siku dereva hapati, hafikishi ile 1000, inabidi sasa aingie mfukoni kwake, ama amepata hiyo hiyo 1000, kwa hiyo amedhulumika. Na kuna wakati wapata nyingi zaidi, 5 mathalan, yaletewa mwenye mali 1000, yeye achukua 4. Hii si sahihi, hii ni makosa. Usahihi ni watu walikuwa ganye kwa percentage, lakini pia waaminifu wako wapi? Au madereva kusema ninapata 4 ili muziganye ki percentage, wallahu almusta'an. Lakini usahihi bai'u almudaraba ama alqirad yatakana iwe kwa percentage. Na Khadija radhiallahu anha kwa hiyo alikuwa akiwapatia wanaume kwenda kufanyia kazi zile mali, kisha wamletee ile faida waganye kwa vile walivyoelewana. Kwa hiyo alisikia sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla kwa Mtume taban, na akasikia dhikran tayyiban wa khuluqan fadila wa amanatan wa sidqan wa wafaan. Alisikia sifa nzuri zote hizi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapendelea iwe Mtume sallam ndo atafanyia kazi ama atafanyia biashara zile mali yake. Mtume sallam akatuma kwenda Sham kwa ajili ya biashara ya mali ya Khadija radhiyallahu anha. Na hapa ilikuwa fi ami 25 dhkura, yani alipofikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 25 alitoka hii rihla ya pili kwenda Sham kwa hii mali ya Khadija. Qala al-Hafidh Ibn Kathir: thumma kharaja ثانيا إلى الشام في تجارة لخديجة بنت خويلد رضي الله عنها مع غلامها ميسرة على سبيل القراض. Kisha alitoka safari ya pili ya kwenda Sham kwa biashara ya Khadija binti Khuwailid. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na mfanyikazi wa Khadija ambaye ni Maisara, ala sabili alqirad, kwa njia biashara ya nini? Qirad, hii tuliyotangulia kuitaja, ama kwa jina lingine almudaraba. Faraa Maisaratu ma baharahu min sha'nihi, yani Maisara akaona mambo ya ajabu yaliyomshangaza kwa jambo lile la Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona mambo ya ajabu sana. Akashuka kwenye mti ambao haushuki mti huo ama hajawahi kuketi kwenye mti huo isipokuwa nabii. Katika mambo aliyoyaona akaelezwa kwamba haketi kwenye mti ule isipokuwa nabii, na huwa ameketi pale, hii ni alama ya kwamba huyu ni nabii. Na aliona kwake ukarimu na upole na haya aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na amana. Akarudi Maisara, fa akhbara sayyidatahu bima raa, akamweleza Khadija yale aliyoyaona kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faraghibat ilayhi an yatazawajaha lima rajat fi dhalika min alkhairi alladhi jama'ahu Allahu laha, yani akataka aolewe na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa ile khairi aliyoiona Allah subhanahu wa ta'ala amemkusanyia, khairi ya mali aliyokusanyiwa yeye Khadija, na pia khairi ataka apate khairi zote mbili za kuolewa na mtu huyu bora. Na Khadija ilikuwa akiposwa na Ashraf Quraish, lakini alikuwa akikataa radhiyallahu anha, kisha akamtaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na qila ni kwamba yeye mwenyewe alimsarihishia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na pia kwenye riwayati nyingine ni kwamba alimtuma rafiki yake kwenda kumwelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwenye hii aliporudi na Khadija aliposikia zile habari na alipoona ile ribh aliyoipata Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipata faida kubwa ambayo Khadija alikuwa si kawaida kupata faida ile akitumana mali zake. Hii ikawa ni sababu ya Khadija kutaka kuolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa sababu. Fakana fihi aqduhu alaiha, akataka kuolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akamua Khadija radhiyallahu anha akiwa Mtume ana miaka 25 ala sahih, na Khadija akiwa na miaka 40 ala sahih.
Akiwa na miaka 40. Imekhtalifiana wanachuoni wa tarikh kwamba Khadija radhiallahu anha alipoolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka mingapi? Wengine wakasema 40, wengine wakasema 28, wengine wakasema 25 na wengine wakasema 35, na zote ni dhaifa. Hakuna hata moja ambayo ni sahihi. Hakuna hata moja ambayo ni sahihi, lakini mashhur na maarufu kwa wanachuoni wa tarikh na wingi wa wanachuoni wa tarikh wameona ni miaka 40, miaka 40, kwa sababu Khadija radhiallahu anha alizaliwa kabla amil fil kwa miaka 15. Khadija alizaliwa kabla ya amil fil kwa miaka 15. Kwa hiyo ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 25 ukizidisha 15 ni 40. 40. Wengine waona riwaya, wengine wasema 28 ndio aqrab ila sawab, kwa sababu wasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ama Khadija alizaa watoto 6, na kwamba mtu kuwa na miaka 40 kisha akaweza kuzaa watoto 6, hili kidogo halikai vizuri, kwa sababu mtu miaka 40 sinul yasi huwa ni 50 mara nyingi, ni miaka 10 akazaa watoto wote hawa. Wengine wakasema kwa hii ndio aqrab, lakini aqrab wallahu alam na sahihi ni hiyo hiyo miaka 40 ambayo wanachuoni wa tarikh wengi wameenda nao, japokuwa nyingine wamesema hii ni ashaddu dha'fan, lakini kwa ajili ya Muhammad ibn Umar al-Waqidi, lakini yeye ni sahibul maghazi, ni sahibul maghazi. Kwa hiyo hii riwaya yake ndio sahihi, wallahu a'lam, wallahu a'lam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuoa Khadija radhiyallahu anha, Khadija akiwa na miaka 40 na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 25. Na hii pia ni kubatilisha shubha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikithirisha kuoa kwa ajili alikuwa ni mtu ambaye yafuata shahawat, wal billah. Hii ni kubatilisha shubha kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Khadija akiwa na miaka 40, na ni kijana wa miaka 25, kijana ambaye bado damu yake yachemka, akawa mwanamama wa miaka 40. Hii kuonesha alikuwa si mtu wa kufuata nini? Shahawat, si mtu wa kufuata shahawat. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahipo kumuolea Khadija radhiyallahu anha, kwa sababu aliketi na Khadija miaka 25. Aliishi na Khadija kabla albi'tha miaka 15 na baada albi'tha miaka 10. Aliketi naye miaka 25 kabla ya kutumizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliishi miaka 15 pamoja, na baada ya kutumizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10 kabla ya hijra kwa miaka 3. Kabla ya hijra kwa miaka 3 ndio akafariki Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Na hii pia tunasema miaka 40 ni sahihi, na pia yabatilisha hiyo shubha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda shahawat kwa ajili ya alioa wake wingi. Na hapa pia kutumia akili nyingi kwenye masala ya kisheria, mtu huja akapotea ama akaingia kwenye kutukana maambia wa Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kuhisi kwamba yuwatukana ama kujua. Hawa jamaa baadhi ya ndugu zetu au wanaotangaza mihadhara hii, mmoja wao na hadha yukarrirun kathira, hilo wanarejelea sana, si mara moja si mara mbili, na hili ni jambo la hatari. Wanazungumza kufur bila wao kujijua. Ulizwa, mbona mtume wenu alioa wake wingi? Ambia kwa sababu alikuwa na nguvu za kiume. Alafu amuulize yule Mkristo, na wewe mbona Isa hakuoa? Ona hii ta'an kwa Isa alayhi salam. Hii ni kumtusi nabii katika maambia wa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake nini? Yani mtume wetu alikuwa na nguvu nyingi, hawa wenu mbona hakuoa? Wala tasubbu alladhina yad'una min duni Allah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm. Msitukane wale wanaoabudu Kumwomba asiyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu asiyokuwa Allah, nao wakamtukana Allah subhanahu wa ta'ala kwa uadui bila ilmu. Na hii aya ndio maulama wanasema ni katika nusus zilizoonyesha sheria imekuja kuchunga mipaka na sad lidhari'a. Hii ni dalili katika masala ya sad adh-dhara'i. Kwa hiyo fakana fihi aqduhu alaiha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kurudi rihla yake ya kutoka Sham na kufurahishwa Mama Khadija radhiallahu anha na sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam na uaminifu wake na kuona biashara na kila anayemtaja yamtaja kwa kheri, akataka kuolewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamua Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na miaka 25 na Khadija akiwa na miaka 40. Wa ba'dahu ifda'uhu ilaiha, na baada ya kumuoa tu wakati huo huo alimuingilia, yani bana biha sallallahu alayhi wasallam. Na huyu ndio mwanamke wa kwanza ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuoa, walam yatazawwaj alaiha ghayraha, na hakuwahi kumuolea mwingine mpaka alipofariki. Na Khadija radhiallahu anha ana fadhail nyingi na khasais nyingi. Miongoni mwao taje hadithi moja kwenye as-sahihain, hadithi ya Aisha radhiallahu anha qalat: ma ghirtu ala ahadin min nisa'i an-nabii sallallahu alayhi wasallam ma ghirtu ala Khadija, sijawahipo kuona wivu na ghaira kwa yoyote katika wake za Mtume sallam kama nilivyokuwa namuonea wivu Khadija. Wa ma raaituha, na sijamuona, kwa namuonea wivu na simjui. Walakin kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam yukthiru dhikraha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikithirisha kumtaja Khadija mpaka Aisha ona wivu saa zote Mtume yomtaja Khadija. Wa rubbama dhabaha ash-shah thumma yuqatti'uha a'dha'an thumma yab'athuha fi sadaiqi Khadija. Na sengine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichinja mbuzi akimgawanya, kisha akiwapelekea wale marafiki zake Khadija radhiallahu anha, kwa sababu katika kumfanyia ihsan yule aliyokufanyia ihsan baada ya kufa kwake ni kuwafanyia ihsani wale jamaa zake na rafiki zake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafanyia ihsan wale rafiki zake Khadija radhiallahu anha. Asema Aisha, sengine alikuwa anasema kaannahu lam yakun fi dunya imra'a illa Khadija, yani saa zote Khadija Khadija, kambe duniani hakuwa na mwanamke isipokuwa Khadija tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwambia innaha kanat wa kanat, alikuwa Khadija ni kadha, Khadija ni kadha, akimuhesabia fadhail za Khadija, akimuhesabia Aisha, wacha nimtaje, alikuwa kadha, alikuwa kadha, alikuwa kadha. Wa kana li minha walad, pia usisahau kwamba Allah amenijalia watoto kwa nani? Kwa Khadija. Mimi nimezana, yani tumezana Khadija, na hii akamtajia katika fadhail za nani? Za Khadija. Kwa hiyo kuonesha mke yule uliozaa naye watoto, hiyo ni fadhila tayari, lazima uichunge fadhila hiyo kwa kuwa umezaa naye. Kisha tumalizie hawa watoto wake, akasema wawulduhu minha khala Ibrahim, na watoto wote wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wawulduhu minha, watoto wote wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wamezawa na Khadija, khala Ibrahim, isipokuwa nani? Ibrahim. Ibrahim peke yake ndio mamake ni Maria al-Qibtiyya, tutakuja kutaja huko mbele Maria al-Qibtiyya. Kwa hiyo watoto wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamezaliwa na Khadija isipokuwa Ibrahim. Akawaza kuhesabu, fal awwalul Qasim haza takrim, wa kwanza katika watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Qasim. Yani haza takrim, amekusanya ukarimu, na ukarimu aliokusanya kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitwa kwa jina lake Abul Qasim, Abul Qasim. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitwa kwa jina hili. Kisha wa Zainabun, mtoto mwingine Zainab, Ruqayyatun wa Fatima wa Ummu Kulthum lahunna khatima. Kisha Zainab na Ruqayya Na Fatima. Wa Ummu Kulthum lahunna khatima, na Ummu Kulthum ndio wa mwisho wao. Kwa hiyo wakasema kwamba katika watoto wa kike wa mwisho zaidi ni nani? Ummu Kulthum ndio mtoto wa mwisho wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini ala khilafin baina ahli alilm, lakini sahihi kama alivyotaja, yani ilivyokuja kwenye al-Isti'ab kwamba mkubwa ni Zainab na mdogo zaidi ni Ummu Kulthum, na wengine wakasema Fatima ndio wa mwisho na wengine wakasema Ummu Kulthum. Almuhim usahihi wallahu alam kwamba Ummu Kulthum ndio mtoto wa mwisho wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibn Sa'd kwenye At-Tabaqat hadithi Ibn Abbas asema kana awwalu man wulida li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bi Makkah qabla an-nubuwati Al-Qasim, wa kwanza kuzaliwa katika watoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Makkah kabla ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa mtume ni Qasim. Wabihi kana yukanna, na kwa jina lake alikuwa akipewa kunya yake, yani Abul Qasim. Thumma wulida lahu Zainab, kisha akazaliwa Zainab baada ya Qasim. Thumma Ruqayya, kisha akazaliwa Ruqayya. Thumma Fatima, kisha akazaliwa Fatima. Thumma Ummu Kulthum, kisha akazaliwa Ummu Kulthum. Thumma wulida lahu fil islami Abdullah, kisha akazaliwa katika watoto waliozaliwa kwenye Uislam ni Abdullah. Fasummiya at-Tayyib at-Tahir, akaitwa Abdullah at-Tayyib at-Tahir, na mama yao wote ni Khadija bintu Khuwailid, isipokuwa Ibrahim mamake ni Maria. Kwa hiyo watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wote wametoka kwa Khadija. Wa kwanza ni Qasim, wa pili ni Zainab, wa tatu ni Ruqayya, wa nne ni Fatima, wa tano ni Ummu Kulthum katika watoto wa kike, na katika watoto wa kiume wa mwisho ni Abdullah. Kisha akasema watahiru at-tayyib Abdullah wa qila kullu ismin li fardin zahi, na wa mwisho ni huwa at-Tahir at-Tayyib ambaye ni Abdullah, alizaliwa kwenye Uislamu akaitwa at-Tahir at-Tayyib. Na hii at-Tahir na at-Tayyib ni laqab za Abdullah na si watoto wengine wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wengine wakasema ni watoto wengine wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, at-Tahir na at-Tayyib, lakini hii imepokewa kwa wajhi ya tadhif na ni dhaif. Kwa hiyo as-sahih ni kwamba ni Abdullah ndio wa mwisho, na huyu haya majina matatu yote ama watoto watatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wa kiume ni watatu na watoto wa kike ni wanne. Kwa hiyo watoto wa kiume ni Ibrahim ama Qasim na Ibrahim na Abdullah, na wanne hawa wa kike ni Zainab na Ruqayya na Fatima na Ummu Kulthum. Hawa ndio walikuwa watoto wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tasimamia hapa insha Allah. Kesho tutaanza walkullu fi hayatihi dhaqul himam wa ba'dahu Fatimatu binisfi am, kwamba wote kuzungumzia waliofariki kwenye uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliobaki baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam.